Nimezaliwa Koch na nimelelewa Koch, unacheki. Alafu napata kitambo by the way tulikuwa na do, lakini hiyo do inakujanga inaisha, unacheki. Na sababu inafanyanga ishe, bro yangu mbigi huwa na dedi, nagonjekanga na dedi, unacheki. Alafu inabaki aje, fadhe alikuwa na tei, madhe naye hakuwa na tei. Sasa inabidi madhe, sijui ni depression ama nini, madhe anaanza kutei, unaona. Ah, naye fadhe si already yeye alishaanza kitambo. Sasa wanapatana kwa njia, wanaanza wanaenda njia Unacheki.
Ya moja. Kukata.
So hiyo wakati nayo ilikuwa 206, anko yangu ndiye alikuwa amejoin army. Kujoin army, sasa si hao wanalewa au kuja nachukua first born. Si nilikwambia first born alidedi, sasa huu second born nikabakia sasa ndio first born na mimi ndio second born. Unacheki?
Mm.
Sasa yeye anakujanga anachukua ule first born anampeleka ocha, unacheki? Sasa inabaki sisi sasa, unajua sasa tumebaki wa sita. Ah, tumebaki watano. Juu mara kwanza tulikuwa saba, mmoja akadedi, tumebaki watano, si ndio?
Mm.
Na huyu mwingine alipelekwa ushago.
Mm.
Sasa ikabaki aje? Mimi sasa ndo naangalia hao wanne, unacheki?
Mm.
So life ikaanza kuwa hard juu sasa zile masmoki tulikuwa tushazoea kuzikula, alafu napata by the way mimi sijaanza kuendesha baiskeli saa hii. Hiyo wakati hiyo nilianza kuendesha baiskeli 205.
Pikipiki.
Ah, baiskeli.
Oh, bike.
Bike, bike. Eh, nilianza kuendesha, unajua hiyo wakati do ilikuwa sasa ukiitisha kitu yoyote ulikuwa unapata.
Pata.
Unaona, alafu sasa tulikuwa watoi, tulikuwa wadogo, unacheki.
Mm.
So life inakuja inakuwa hard sana manze. Juu sasa si tulikuwa tumezoea kuletewa, unaona. Alafu hiyo wakati unapata mkoro, si nakwambia doi ilikuwa kama ni chakula alikuwa anapika, anaiachanisha hapo, anaifunika, anaiweka hapo kwa meza, nyi kazi ni kukula tu, unacheki.
Mm. Maisha ya London.
Mm. Sasa ndio hii sasa washajiingiza kwa tei sasa, au ile kidogo yenye wanapata au ni kutei, wakuja kwa nyumba ni kula kulala, unacheki.
Drunken master. Ndio hiyo.
So inabidi mimi nichukue gunia, mimi niingie base, ni mtaa. So naendelea hivyo sasa. Mimi sasa ile kenye napata mimi nakuja na share nao vijana ama bro, unacheki. Alafu ile 27 207 hiyo vita nayo ikatupatanga tu huko. Mm. So tukaendelea kugrow tu polepole. 209 kuna huko mtaa kuna kuanga na centers. Centers ni place vijana wanaendanga wanamanga, wanacheza huko, wanawatch movie huko, wanaoga huko, alafu jioni wanaenda home. Si shule, yani ni ile tu
Ni kama tu type ya children's home tu bado.
Eh, ni ile yani mnakeepiwa busy. Mnaoneshwa aje hata kama huko nje mmekataliwa, bado sisi kuna watu wanawajali, unaona?
Hawajali.
Ah. Sasa mi hiyo base best yangu fulani ndiye ananioneshanga, niambiangaje, kuna shule fulani nataka tuende nikuonyeshe, unaona? Sasa inaenda walimu huko wanikaribisha vizuri, alafu inafika kitu saa 5 hivi. Unajua sasa mi leo naye lazima niongele wale wengine, unaona? Naambiaje mwalimu, kuna mabro wangu pia wa fulani wako place fulani, wako hivi na hivi. We ikifika masaa ya saa 7 wewe utanifungia chakula ingine kando niwapelekee, unacheki? Na sasa unajua chakula inafungwa na karatasi. Mwalimu sasa mimi nishamwambia hivyo, ikafika lunch akaeka kando, jioni akanipatia mimi nikakimbiza, unacheki? Ah, Na hata sikungojanga hata ifike hiyo jioni, kitu saa 7 hivi. Mi wakati nilishakula hivi, mi nilikimbizanga jioni. Sasa si ndio kukimbiza, mi nikarudi. Ilikuwa ni githeri, zile githeri zinanga maragwe.
Nzuri.
Unacheki? Ah, sasa si nishawapelekea, mi nawapelekeanga, alafu tena narudi shule, unaona? Alafu jioni natoka naenda kuwa join. So kesho yake tunakujanga tukiwa wote, unacheki? Alafu unapata saa hizo sasa sisi tukizaliwa, mkoro alikuwa ametuacha na miaka moja moja, na kuna wenye tumeachana na miaka 2. Unacheki? Sasa tukiingianga sasa, unajua mimi ndo naongoza nawapeleka, tunaenda shule center sasa. Sasa mungetuangalia tunakaa kama ni two stairs, you know? Sasa hizo unajua mimi sasa hizo mimi ndio mjanja sasa. Sasa mimi ndio naenda kuwapeleka. Eh? Nawapeleka form.
Ndio hiyo.
Unacheki? Haya. So life at least ikaanza kuwa poa hapo. Juko sasa ulikuwa unapata, unajua shida yetu kubwa ilikuwa ni chakula hiyo wakati. Unacheki? Na sasa si chakula ndio ishapatikana. Sasa ni sisi tu wenyewe kwa tunaenda hiyo place, unacheki? Haya. Hiyo place tuko tulienda, lakini vijana walikuwa wanakaa one year huko. So tukaa one year, tukakujanga tukapelekwa center ingine. Unacheki? Hapo tu mtaa tu, hapo Koch. Tulipelekwa center, kupelekwa hiyo center ingine. Hiyo center ingine nayo ilikuwa fiti, lakini sasa haikuwa kama ile. Unajua vitu zinakuanga tofauti. Unacheki?
Nakupata.
Haikuwa kama ile. Tunakaanga kwa hiyo center, tunakaa kaa 2010. Mkoro wangu aukuja anazaa katoi kaingine, anaongezea katoi, unacheki? Tunakuwa wa saba. Tunarudi wa Si unaona tulikuanga wa saba, mmoja akadedi, karudi wa sita.
Wa saba.
Na ndio huyu mwingine ameongezewa, tumerudi wa saba, lakini kanakuwa ka kijana. Unacheki? Na kwa hao wa saba, dem ni Ni mmoja.
mmoja.
Unaona? Haya. Sasa ndio katoi kashazaliwa.
Wabuda tu mmoja.
Eh, sasa si nakwambia fadhe hata kama walikuwa wanakosana na madhe, kuna masaa walikuwa wanakuja wanakuwa pamoja. Tena kitu tu inafanyika tena unapata ndio hiyo tu wamebondeana tu. Unacheki? Sasa katoi si ndio hao kamezaliwa. Tukaendelea tu, sasa kamezaliwa bado unajua nani anakaangalia. Sasa ni mimi bado nitakaangalia. Juu sasa huyu akisha, si madhe ndio ashazaa, ndio tena ameenda sherehe. Unacheki? Fadhe naye ni mtu wa sherehe always. Unacheki? Mimi ndo tabaki bado naangalia ka dunia kaingine. So ile center sasa nikipatiwa chakula, nilikuwa na tishadi ya mtoi. Maziwa nini. Alafu hao walikuwa wanatuelewa. Unaona? 2012, 2013, mi hukuanga kwa keja hivi. Unajua tulikuwa tunalalanga wote, mabro wote kwa kitanda. Sisi wote tulikuwa tunalalanga kwa mattress ya 4 by 6, unacheki? Lakini karumu ni kamoja. Sasa ikakuaje, place yenye tuko tunaishi, tulikujanga tukahama, na mtu mwenye alifanya tuhame, sasa madhe na fadhe, si nakwambia walikuwa wanakosana, mmoja anatoroka, mwingine anabaki akiangalia watoi, unacheki? Sasa sisi tuko tunakaanga na fadhe, unacheki? Madhe na yeye akirudi form, alikuwa anakuja anatuchukua. Sasa hizo ashatafuta hadi nyumba, ashanunua hadi vitu za nyumba, alafu anatupeleka huko. Unaona? Unajua tu wanaume hawezi angalia nini, hiyo part ya kuangalia kwanza, ya kuangalia inakuanga ni ngumu sana, unacheki?
watoi
Juu lazima atafute, sasa hana hiyo time ya kukaa hapo na nini.
So ulikuwa unapata vitu zingine zinakuwa ngumu, tunakuwa wachafu, yani inakuwa ngumu sana, unacheki. Sasa si mathe ndio alishatuchukuanga akatupeleka place ingine yenye anaishi, unacheki. Peleka hiyo place yenye anaishi, fathe tumemwachanga huko. Asubuhi tu hivi 6 kaboy kaingine kanakujanga. Huyo boy sahii ni marehemu. Si nakwambia ni 2013. Anakuja ananiambiaje, mzae wa inakwanga 6 si anakujanga anabishabisha, mimi naye natoka. Ananiambiaje, mzae wako amededi. Kamuuliza ati amededi aje? Amededi, hebu tuende ukamwangalie. Mi naulizaje mabro wangu juu mzae before hata adedi alikuwa amenitumanishianga, unaona? Lakini sasa mimi ile sabu jana yake ndo alikuwa amenitumanishianga, alikuwa ametumanisha jamaa mwingine hapo Akuja niite.
Uitwe.
Na sasa mimi naangaliaje? Sasa wewe nitaenda kukusikiza ama ni mboka nitaingia nitafute kitu yenye ndapatia hawa majunior, unacheki? Sasa mi huambiangaje mabro wangu wawili, unajua tuendi shule, mi nawambiangaje wenye wananifuata wawili, endeni muangalie mzae juu nasikia alikuwa ametuma maana, alafu unaona ilikuwa ka distance, kulikuwa na ka distance, alafu hiyo day mimi nakuwa nimechoka. Sasa si asubuhi yake, sasa si ndio hiyo swara ndio inaingia ati mzae wako Amededi, unacheki?
Umegani.
Sasa inabaki aje? Wacha tuende before niende nimwangalie,